Ataweza kujitambulisha majina yake na atatuelezea zaidi kuhusu mavazi. Mambo vipi?
Poa.
Karibu uweze kujitambulisha na tukusikilize ukituelezea mavazi yako.
Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Jumatatu tulivu, Jumatatu imepoa, kiali cha hewa unakiona kama hivyo. Kiali fulani cha kutulia, mambo ni safi kwa kweli.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kejo Mitindo Outfit, ni wauzaji wa nguo mbalimbali za mitumba, grade 1, nguo official kabisa, nguo original kama hivyo unavyoziona.
Okay, naona hapo umebebelea nguo. Unaweza kuniambia hii ni aina gani ya nguo au ni aina gani ya pensi?
Hizi ni nguo nilikuwa napanga panga, endelea kupanga panga kidogo, lakini hizi ni baadhi ya nguo tulizonazo zinazopatikana hapo Kejo Outfit. Hizi ni baadhi ya pants, short pants ambazo hizi short pants tunatengeneza wenyewe kama unavyoziona hizi hapa. Hizi short pants tuna design wenyewe kulingana na soko lilivyo, maana fashion unajua zinaenda zinabadilika badilika na mahitaji ya wateja yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo tunawadesignia wateja kulingana na wakati na msimu tulionao.
Okay, hizi nguo sana sana zinapendwa na wakina nani?
Hizi ni nguo ambazo of course ni unisex. Unisex lakini zinapendwa sana na vijana.
Okay.
Vijana ambapo binti anaweza akavaa, hata kijana wa kiume anaweza akavaa. Ni nguo ambazo anaweza akavaa sehemu yoyote, beach party, club, wapi, popote tu ili mradi akapendeza.
Okay, hizi nguo zinapenda kuvaliwa wakati gani? Unaweza kunielezea nikajua?
Hizi nguo of course ni wakati wote, maana hizi ni short pants ambazo short pants hizi mtu anaweza akavaa akiwa nyumbani, anaweza akavaa wakati wa mtoko, anaweza akavaa kwenye kipati, sehemu yoyote ile.
Okay, kwa kuangalia hapa naona una masuruali.
Ndio.
Yeah. Naona kuna suruali hapo mbele lina matatu, sijui lina michoro.
Ndio.
Vipi, unachora mwenyewe?
Ndio tunachora wenyewe. Na hizo ni suruali ambazo nimekuonyesha ni sawa na hizi pants ambazo ni nguo tuna design wenyewe kulingana na mahitaji ya mteja. Nguo hizi tuna design kulingana na oda ya mteja au sisi wenyewe, mteja anaweza akaja akapenda ile design uliofanya akanunua.
Okay, unaweza kuniletea hata mmoja watazamaji wakaona hiyo suruali unayoizungumzia?
Ndio. Sasa tutamuonyesha maana hii ni biashara, lazima wateja waone.
Haya, niletee tuone, watazamaji waweze kujua hiyo suruali ambayo tunaiongelea ni suruali ya aina gani.
Tuoneshe wateja wetu jinsi
Okay, watazamaji, tunaongelea suruali ya aina hii. Atatuambia hii ni aina gani ya suruali na ni suruali inayovaliwa na wanawake au wanaume. Okay, hebu tuelezee kidogo tujue.
Ndio. Sasa ndugu mtangazaji, hii ni suruali ambayo tuna edit sisi wenyewe, tuna design na suruali hii of course zipo aina tatu. Kuna za kike, kuna za kiume, pia zipo unisex. Ambazo za kike zinakuwa zile boyfriend jeans ambazo zinakuwa high waist au za kawaida au mabwanga kama hivi. Hizi suruali ambazo tuna edit wenyewe kama unavyoona, suruali hii inakuwa na chata. Hii logo tunaweka wenyewe kulingana na oda ya mteja, utashi wa mteja au kulingana na oda kitu mteja kitu alichokikuta na kukipenda.
Okay. Hii suruali sawa.
Ndio.
Kuna zile nyingine naonaga kama zimechanwa chanwa hivyo wanachana chana.
Zimechana chana.
Vipi, mnakata na wembe au mnakata na panga?
Sasa zile tunaita crazy jeans. Hizo crazy jeans of course anaweza akaja mteja mwenyewe akahitaji kuona mwenyewe, au akaja mteja akahitaji adesigniwe aina atakayotaka yeye. Mfano kuna jeans kama hii.
Ipi hii naona kama vile imeshonwa au imekatwa katwa.
Hii hapa imedesigniwa kama hivi. Sasa kama hizi unakuta imedesigniwa imetoka kiwandani kama ilivyo hivi hivi. Ni design imedesigniwa moja kwa moja kiwandani. Na kuna nyingine kama hizi ambazo hizi tunaweza tukamwekea pia mteja sisi wenyewe, tunaweza tukamwekea crazy sisi wenyewe au ikaje imedesigniwa hivi hivi. Yeah. Kama hivi.
Sawa. Okay, hizi ni suruali ambazo zinavaliwa sana na wakaka, ya, zinaitwa crazy jeans.
Ndio. Ndio.
Sawa. Okay, hapa naona umebebelea. Hii ni aina gani ya nguo?
Hii ni nguo ambazo ni bwanga. Ni bwanga, ni boyfriend jeans. Zipo aina mbalimbali, mfano kama hii hapo uliovaa. Ndugu mwandishi wa habari, ndo kama hii, mtindo wake unakuwa kama hivi. Hizi nguo ni nguo ambazo zinapendwa na mabinti na ni nguo ambazo ni official. Nguo hizi zinavalika maofisini au sehemu yoyote. Mfano kama wewe mwandishi wa habari umevaa, unaona kama ulivyopendeza, umevaa smart. Na aina suruali ni kama hii uliovaa.
Kwa hii suruali ya naona hizi ndo tunaita jeje au ni tofauti na huo muundo niliouzoea?
Ndio. Hizi kwa wengi wanapenda kuziita bana mwaga.
Banamwaga.
Yeah, bana mwaga.
Okay, na mimi nimevaa banamwaga, ndugu mtazamaji, nimevaa banamwaga kama hii hapa alionayo.
Bana mwaga.
Okay? Sawa. Hapa nyuma yako naona una t-shirt, una mashati fulani hivi amazing kweli.
Ndio.
Haya ni mashati yanaitwaje? Unaweza kuniambia majina yake hata mtazamaji akafahamu?
Haya ni mashati ya aina gani?
Ndio ndugu mtangazaji, mashati haya unayoyaona ni ndugu mtangazaji, haya mashati yanakuwa yapo kama hivi unavyoyaona.
Mtazamaji.
Ni mashati fulani yanakuwa ni mepesi, material yako yanakuwa ni mepesi, ambapo shati hili mtu anaweza akavaa sehemu yoyote, anaweza akavaa wakati wa joto, anaweza akavaa ufukweni, anaweza akavaa hata kutoka, anaweza akavaa kanisani, wakati wowote ule. Shati hii kwa majina ya kitaalamu tunaita Bahama.
Ba.
Yeah, inaitwa Bahama. Ambazo Bahama hizi sana sana zinapendwa na vijana, lakini mtu yoyote rika yote, mtu yoyote anaweza kuvaa. Shati hizi ni nzuri sana, maana ni nyepesi, inafurika muda wote.
Oh.
Unaweza kuvaa hata kaukani kuvae.
Sawa, hii ni t-shirt inaitwa Bahama.
Yeah.
Inavaliwa na mtu wa aina yoyote. Wewe mtazamaji unaweza kufika hapo ukachukua t-shirt. Hii t-shirt eti ni nzuri, anatuelezea.
Nzuri sana.
Okay. Sawa.
Kali na bei ni poa.
Nyuma yetu hapa tunaona una makoti. Vipi? Haya ni makoti ya aina gani?
Ndugu mtazamaji, kwanza tukianza na hii. Hizi ni shati fulani zinaitwa minamba namba, ambazo shati hizi zinapendwa sana na wateja, zinapendwa sana na vijana. Shati hizi vijana wanapenda kuvaa ni kwa ajili ya mitindo, ni fashion, pia zinapendwa kuvaliwa hata klabu, ufukweni, beach party, sehemu yoyote unavaa, lakini ni nguo sana sana zinapendwa na vijana kama hivi unavyoona.
Ni aina gani ya wateja unawapata kwa wingi ukiwa hapa dukani kwako?
Kwa hapa dukani wateja wetu tunawapata kwa wingi ni vijana wanapenda fashion.
Okay. Sawa, unaweza kutuelezea mzigo wako huu au mavazi yako unayanunua ndani ya nchi au nje ya nchi?
Mizigo hii tunafuata wenyewe, lakini kuna muda tunaagiza. Ambao mizigo hii sana sana tunaweza tukachukua kwa Dar, tukachukua Kampala mpaka Kenya.
Au unaweza kutuambia wewe unatoa wapi nguo zako au ni siri ya kambi?
Sasa ndugu mtangazaji, hiyo ni siri ya kambi.
Okay.
Ndio.
Hapa pembeni na cheki kuna mashati ya mikono mirefu. Samani, hayo mashati yanaitwaje au ni aina gani ya mashati?
Shati hizi ndugu mtazamaji, hizi ni shati zinazoitwa dogidogi. Dogidogi hizi zinakuwa na aina mbili. Kuna dogidogi nzito ambazo zinapendwa kuvaliwa wakati wa baridi na zile dogidogi nyepesi ambazo zinaweza kuvaliwa wakati wa joto, au mtu akavaa shati ndani akaweka shati kwa juu.
Okay.
Dogidogi hizi nahisi sio ngeni, zipo mtaani, lakini dogidogi hizi zina aina, zina quality. Kuna grade 1, mfano kama hii hapa shati, unaona shati inavutia, ni grade 1, shati nzito, iko vizuri, ina vigezo vyote.
Sawa.
Tunazo aina mbalimbali nyingi sana.
Ndugu mtazamaji, hii inaitwa dogdogi, katuelezea. Hii inapenda sana kuvaliwa na wakaka. Samani, ulishawahi kuvalisha msanii yoyote tokea umeanza kazi yako ya uuzaji wa nguo?
Yeah, tushavalisha wasanii mbalimbali,
Unaweza kuniambia ni msanii yupi ambaye ulishawahi kumvalisha?
lakini kwa sana sana kwa hapa maka tupo mkoani, wasanii wetu unakuta tunavalisha ni wale wasanii wetu hapa hapa mkoani. Mfano kama kwa hapa mkoani tushavalisha wasanii, kuna msanii anaitwa Badezi, Official Badezi, ni msanii tu mzuri, yupo tu hapa hapa mkoani kwetu, tunamvalishaga.
Kama nani?
Yupo msanii anaitwa Mick Music. Wapo wasanii wengi mbalimbali tunaovalisha.
Okay, ipo siku unatamani umvalishe msanii yupi mkubwa hapa Tanzania ya kupitia kazi yako ya mavazi unayoshughulika nayo kwa sasa, unatamani umvalishe msanii nani? Yaani msanii gani?
Ndugu mtangazaji, nahisi hiyo ni ndoto ya kila muuza nguo, anapenda kuvalisha msanii mkubwa. Maana unavomvalisha msanii mkubwa, na wewe pia unajiongezea ukubwa wa soko lako. Mimi kwa upande wangu mimi msanii natamani kumvalisha ni Young Lunya.
Okay, unapenda kumvalisha Young Lunya.
Young Lunya napenda nguo zake, napenda aina yake ya kuvaa.
Okay? Young Lunya, popote ulipo, niko na Keijo Mitindo, anatamani siku moja akuvalishe. Karibu sana kwenye duka lake. Okay? Tumeongea naye kuhusu mavazi yake, akatuelezea mavazi gani yanapendwa sana. Yeah. Hapa natamani kukuuliza kitu. Vipi, unaweza kunijibu?
Naweza kukujibu.
Unaweza kunivalisha?
Naweza kuvalisha na ukapendeza.
Unapenda unavyoniona jinsi nilivyo, ni mavazi aina gani nikivaa napendeza?
Yeah. Sasa kwa swala la kuvaa, kwanza inategemea unaenda sehemu gani, kitu cha kwanza. Kitu cha pili inategemea wewe unapendelea mavazi ya aina gani au kimwili chako kinamata na mavazi ya aina gani. Mfano kwa muonekano wako ndugu mwandishi, ukivaa ukapendeza. Mabwanga kama haya unapendeza, lakini pia unaweza ukavaa short pants ukapendeza, unaweza ukavaa kitopu, unaweza ukavaa kikoti kama hichi hapa. Unaweza ukavaa na ukapendeza vizuri. Unaweza ukavaa kikoti chako, utaweza utanisaidia kunishikia. Unaweza ukavaa bwanga lako kama hili, ukatia kitopu cheupe ndani, alafu kwa juu ukaweka kikoti kama hichi.
Kwa hiyo hayo ndio mavazi umeona yananipendezea mimi nikivaa napendeza.
Unakuwa umependeza sana ya kwa mwili wako.
Ah, asante sana. Okay? Asante. Asante ukifanya vitu kwa vitendo vipi? Unaweza kumvalisha mtu tukaona mavazi yako yanavyokaa kwa mtu akiwa amevaa?
Ya ndugu mtangazaji, tunaweza kumvalisha mtu na akapendeza akaa katika muonekano mzuri.
Okay.
Mfano kwa upande wangu napendekeza nikikuvalisha wewe na watazamaji wakakuona jinsi ulivyopendeza.
Ah, okay. Kwangu.
Yeah.
Okay, basi sawa, tunaweza kufanya hivyo. Watazamaji wakaona nitakapokuwa nimependeza.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, amependekeza mimi ndo niweze kuvaa hizo nguo ili muweze kunitazama nitakapokuwa nimependeza.
Sawa, asante.
Okay? Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ndo ameshanivalisha. Atatuelezea amenivalisha mavazi ya aina gani. Vipi? Umenivalisha mavazi ya aina gani?
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona mavazi yenyewe, kwanza umependeza.
Asante.
Umependeza, mavazi yameendana na wewe, yameendana na umbo lako. Mavazi haya kwanza, hii hapa ni fashion coat ambao ni vikoti fulani vinapendwa na mabinti. Kikoti hichi unaweza kuvaa wakati wa baridi, unaweza ukavaa club, unaweza ukavaa kwenye kipati. Ni kikoti cha kwake kizuri sana, kina muonekano mzuri. Pamoja na suruali yake ambayo suruali hii ni boyfriend jeans ambayo kwa juu inakuwa inabana, alafu kwa chini inamwaga inajiachia, ambapo ndo design fulani ambayo inapendwa na mabinti wengi kwa sasa. Kwa hapo ulivyovaa, ndugu mtangazaji, umevaa fashion, umeenda na wakati.
Okay. Haya ndio mavazi kanivalisha, nimependeza ya ninavyoona.
Ndio. Amependeza sana.
Okay, naweza kumuuliza amevaa t-shirt ipi alikuwa anatuambia inaitwa Bahama.
Yeah.
Okay, umependeza na t-shirt yako. Hii ndio unaweza kuvaa ukiwa beach au kipindi cha kiangazi, ukiwa sehemu unapunga upepo.
Umependeza sana. Au kiangazi. Ndio, unaona kama hivi nzito inapepea, nzuri.
Okay.
Ni nyepesi, yani hata ukiwa umevaa mwili unajiachia, unaweza kujiachia muda wote. Ndio inaitwa Bahama.
Sawa.
Umeona kinavyopendeza, kinavyoshape mwili vizuri.
Okay. Unaweza kunielezea ni changamoto gani unapitia kwenye biashara yako?
Yeah. Kwenye biashara yetu hii changamoto tunakutana nazo nyingi. Changamoto tunazokutana nazo ni pamoja na wateja tunaowapata. Wateja kama unavyojua biashara yote lazima wateja wawe wasumbufu. Kama unavyojua changamoto yani hamna biashara ambayo ina changamoto. Na changamoto kubwa tunakumbana nao sisi ni kwamba, ndugu mtangazaji, kitu tunachokifanya sisi ni uuzaji wa nguo. Uuzaji wa nguo, kazi yetu kubwa ni kwenda kumchambulia kitu mteja ambacho mteja yeye hakijui, lakini mteja anataka akifika akikuta akione kimshawishi akichukue. Mfano anaweza akaja mteja anakuulizia nguo fulani ambayo ameiona kwa mtu fulani, ambayo nguo hiyo sio kwamba ipo, ile kaiona kwa mtu anaitaka kama ile. Na changamoto hiyo tunakutana nayo kwa vijana. Vijana anaweza akawa mtandaoni akakuta labda nguo kaivaa Chino, kaivaa hata msanii yote mkubwa, akataka nguo kama ile ile na kitu kama kile kile kilichopo, ambapo sisi inakuwa ni vigumu kupata nguo kama ile kwa sababu ile yule amedesign yeye au amepata yeye anakukujua yeye.
Vipi, unawashauri nini wafanyabiashara wanaofanya kazi kama ya kwako hii ya nguo?
Wafanyabiashara wenzangu, kitu ninachowashauri, kitu cha kwanza ni kujitofautisha. Kujitofautisha na watu wengine ndio kitu ambacho kinaweza kikakupa icon, ukafanya wewe kama wewe, ukajulikana wewe kama wewe. Na umoja tu, umoja, tupendane, tuwe kitu kimoja. Maana wote ni utafutaji tu.
Sawa. Sasa hivi kuna ugonjwa unaoendelea na umeenea mkoani na unatangazwa sana. Vipi huo ugonjwa unaofahamu?
Ndio.
Ni ugonjwa gani?
Ugonjwa huo upo na ugonjwa huo umesambaa sana, ugonjwa huo umetangazwa mpaka kwenye vyombo vya habari, ambayo ni ugonjwa wa Marburg. Kiukweli umetusumbua sumbua, umetupa challenge kidogo hapa katikati, ambapo challenge iliyotupa ni kwamba tumeambiwa kila mfanyabiashara yote inabidi awe na ndoo ambayo unaona kama sisi hii hapo tayari tunayo ndoo hiyo pamoja na sanitizer, ambapo mteja kabla hajafika, kabla hajapata huduma yoyote inabidi anawe, ili wakati mnafanya biashara msiweze kupeana maambukizi.
Sawa. Kwenye biashara yako ya nguo, wateja wakija hapa lazima wabadilishe nguo, ya achague nguo hii avue avae nyingine, angalie nguo gani inampendeza. Ulikuwa na mimi Mariam Yunus, penda niite Mami D1. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, ukiandika Stein TV underscore TZ.